BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa sababu safari niliyokwenda, mazingira niliyoishi yalikuwa ni mazingira ya darsa, ni masomo nimesoma, nimejua tabia za watu. Mwanzo kuanzia 2014 mpaka mwezi wa 6 2017 tulikuwa changanyikeni, tumechanganyika na wahalifu wengine, Wakristo, mapagani, Segerea, gereza la Segerea. Lakini 2017 huo mwezi wa 6 walituondoa Segerea, labda ndo waliona wanaenda kutukomoa zaidi, tukapelekwa gereza kuu la wafungwa Tanzania, Ukonga. Huku Ukonga tulitengwa peke yetu, Waislamu watupu, tuliopewa hizi kesi za ugaidi ugaidi, tulikuwa kama 200 na, lakini tukajiona sisi ni Waislamu, tunasafa tatizo moja. Kwa nini hatukai pamoja tukatengeneza uongozi wa pamoja, mambo yetu yakaenda kwa mfumo, tukapata nafuu ya haya maisha ya jela? Wallahi nawaapia, hatukuelewana, tuligawika makundi. Sote ni Waislamu, lakini kuna wengine wanawakufurisha wengine, wanajiona wamesoma zaidi na wengine hawakusoma, wanajiona wamesibu zaidi kumfuata Mtume, wengine ni mahurafi, wengine wanaitwa masufi, wengine wanaitwa, tunaitana majina mabaya. Kwa hiyo binafsi kutengeneza mfumo wa kujisimamia wenyewe ilishindikana, tukawa tunasalitiana wenyewe kwa wenyewe kwa maadui zetu wale wasiotupenda. Kwa hiyo Waislamu wengine wanakwenda kuwachongea Waislamu wenzao kwa maadui wa Uislamu na Waislamu. Tuliishi hivyo, na ni kwa sababu hawa historia yao ya makosa yaliyowapeleka jela inatofautiana. Kilichonikamatisha mimi sicho kilichomkamatisha mwingine, na sicho kilichomkamatisha huyu huku. Hawa watu wana makundi yao huko nje, wana mikakati yao, wana maamiri wao, wana vitabu vyao na curriculum za masomo wanayosoma. Kwa hiyo tukajikuta tuko tofauti tofauti, hatuivi chungu kimoja. Binafsi nilikuwa napata wakati mgumu. Kuna siku moja ndani ya mwaka wa kwanza huo 2017 tulipoingia Ukonga, ilitufikia siku ya Idi, Idul Adha, Idi ya mfungo tatu kama hii iliyopita juzi. Nikaongoza mimi swala baada ya kupendekeza Waislamu wenzangu, lakini wengine walisusia, wanasema swala ya jamaa gerezani si wajibu, kila mtu anaswali peke yake, na swala ya Idi jela hakuna. Huu uzushi mnatuletea. Umefahamiana? Kwa hiyo mimi niliongoza swala, nikatoa hutuba, na watu wengi kiasi in terms of percentage walikuwa wameshiriki kwenye swala ile. Mimi niliona ndo nimechaguliwa niswalishe tu, nikaswalisha nikaondoka. Kuna ndugu zetu wengine wanatokea kusini ya Tanzania wakazaarai pale pale uwanjani. Tutaendaje hivi ovyo ovyo na sisi maamiri wetu tunao hapa watu maarufu, kwa nini tusimchague mmoja akawa kiongozi wetu? Nikapendekezwa mimi niwe kiongozi wa Waislamu wale. Shekhe, niliiona chungu hiyo dhamana. Baada ya mwaka mmoja, nilistahimili mwaka mmoja, kila ninalolipanga twende vizuri linafeli. Basi baada ya mwaka nikanawa, nikawaendea wale walionipendekeza, kaambia jambo hili limenishinda, tafuteni kiongozi mwenyewe mwingine. Mimi ninapenda niwe ni muongozwaji, nitakuwa maamuma, nitakuwa ni mwanafunzi, nasoma kwa mashekhe wengine. Nikakaa mwenyewe na mambo yangu. Makusudio ya kusema hivi, nataka na nyinyi mfahamu kile ninachokizungumza, uhalisia wa jamii yetu ya Kiislamu, na si kwetu tu Tanzania, dunia nzima Uislamu umevurugwa kwa kiwango hicho.
Uislamu ulistawi pale ambapo walikuwa wanaongea sauti moja, wana kiongozi mmoja, dunia nzima kiongozi wao mmoja. Mbona makafiri wanafanya hivyo? Wakatoliki wote duniani wana kiongozi wao mmoja, Papa. Akitoa Vatikani agizo lake linatekelezwa mpaka Kisarawe na Mkuranga, mpaka Tarime na kwengineko. Sisi inashindikana, wakati Mungu wetu mmoja katuletea kitabu cha mwongozo, ndo hicho hicho kimoja. Mtume aliyepewa hichi kitabu ndo huyo huyo mtume mmoja. Hiyo janna tunayoitafuta ndo hiyo hiyo moja, na vigezo vya kwamba nani atafaulu kwenda janna vimo kwenye hiyo Qur'ani. Lakini kila mmoja anaibuka na mtazamo wake na ufahamu wake. Hatuna hata ile amanatul ilmiya, uaminifu wa kitaaluma hatuna. Kwa hiyo nisiwachoshe, nafikiria kwa kiwango kikubwa niliyoyasema mmenifahamu na nilichokusudia mnaelewa. Ila kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Hizo aya ziko kwenye Suratu Hud, sura ya 11. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote kati yenu anayependezewa zaidi na mapambo ya maisha ya dunia, maisha ya dunia na mapambo yake dunia, kafungua macho kaona dunia kila siku anaiona nzuri tu, anataka na yeye ajiweke katika kiwango walichofikia watu wengine duniani. Wanaotaka dunia, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawapa kwa ukamilifu malipo ya kutafuta kwao dunia hapo duniani. Wewe kama unataka pesa utapata pesa, kama unataka cheo japo kwa kupiga na kuua, wewe chukua hicho cheo, utakuwa kiongozi, utaitwa mheshimiwa. Unataka majumba, wewe refusha tu majengo, panda juu tu kadiri ya uwezo wako. Wakati unalala kwenye chumba kimoja, tena kitanda kinakaa pembeni, wewe jenga tu. Unaona wengine wana magari na wewe lazima yule kapata vipi mimi nishindwe kupata tena, alafu mimi nimesoma kuliko yeye. Sasa kama unataka chaguo lako la kwanza ni dunia, Allah anasema wanaotaka dunia wote sitowapunja. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha. Nuwafi inatokana na neno alwafa, yani nitawapa vya kutosha dunia yao. Wahum fiha, na watu hawa hapo kwenye dunia yao, la yubkhasun, sitowapunja chochote, hawapunjwi, watapata kila wanachotaka, si ndo wanachokihangaikia. Ulaika, lakini watu kama hao, laisa lahum fil akhirati illa an-naru, wakishamaliza dunia yao hapa, akhira hawana chao ila moto. Wahabita ma sanau fiha, yameporomokewa na malipo yale walioyafanya hapa duniani. Wamefanya mengi, Ramadhani wanafuturisha, hija wanakwenda, wanatoa kile wanachoita misaada ya kibinadamu, wanafanya mambo mengine unaona kama yako kwenye sura ya kheri, yameagizwa kwenye Qur'ani, lakini yamekosea masharti, vigezo na utaratibu. Kwa hiyo Allah anasema habita ma sanau fiha, yanaporomokewa malipo yale matendo yao walioyafanya duniani yaliokosa procedure. Wa batilu ma kanu ya'malun. Kwa maana hiyo wanajulikana walioyafanya duniani yote yalikuwa ni batil.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.